Bana, karibu sana kwenye exclusive interview, na leo tuko na mchekeshaji ambaye ameshinda tuzo ya mchekeshaji bora kwa mwaka wa 2019. Tutaweza kufahamu ni kutoka sehemu gani, lakini ni mchekeshaji maarufu ambaye anachipukia kwa kasi hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi naitwa Kigagula Esau Gorin na hii ni Umoja TV. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe channel yetu ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Jamaa anaitwa Kashili aka Mujomba. Hii Kashili imetoka wapi na Mujomba imetoka wapi? Tuanzie hapo kwanza.
Kwanza wale wote nitumie nafasi hii kuweza kujitambulisha kwanza majina yangu ya kwenye kadi ya kliniki. Naitwa Chance Kashililika. Kwa hiyo
Ile chance ya nafasi.
Ya ile Chance ya nafasi. Kwa hiyo unapozungumzia Kashili ni imetoka kwenye jina langu lenyewe lile la kwenye kadi ya kliniki Chance Kashililika, kama Kashililika ikazaliwa Kashili.
Sawa sawa.
Lakini unapozungumzia mjomba, mjomba kwanza awali yote tutambue, tufahamu kwamba hili ni neno la Kinyakyusa ambalo tafsiri yake kwa Kiswahili ni mjomba.
Mjomba.
Kwa hiyo kwa sababu mimi ni wa ukanda huo wa zoni hiyo, basi najiita mjomba badala ya mjomba najiita mjomba.
Mjomba.
Kwa hiyo ni Kashili ambayo imetokana na Kashililika ambayo ni pia aka mjomba. Nadhani naweza nikawa nimefafanua kwa uzuri na kwa ufupi na kwa uelewa zaidi kwa ufupi hapo.
Sawa sawa, niko na jamaa anaitwa Nafasi Kashililika, kwa maana ya Chance Kashililika. Kwa hiyo acha tumuite Nafasi Kashililika aka Kashili aka Mujomba. Bwana, watu wengi mara kwanza, hata mimi pia for the first time nimekuona kwenye lile tukio la ambalo ulifumaniwa. Ilikuwaje mzee mpaka ukafumaniwa?
Ilikuwa ni kazi kama kazi tu.
Na kwa hiyo haikuwa live.
Nitumie nafasi hii pia kupitia Umoja TV kukanusha kwamba haikuwa live. Naweza nikasema kwamba pale ndipo ambapo safari yangu ya sanaa yangu ilianzia pale kwa mara ya kwanza. Kwa haikuwa kweli. Kwa ufupi ya.
No, okay. Nini kilitokea?
Ni kama kazi, kama ambavyo tunaona stori zangu zingine ambazo zinatoka kwa sasa, ndivyo ambavyo vilivyokuwa kwamba ile ilikuwa ni stori yangu ya kwanza, lakini ilikuja kwa mfumo kama nimefumaniwa. Kwa hiyo ni kazi yangu ya kwanza na of course na feel proud kwa sababu ni moja kati ya kazi ambazo zilipata nafasi ya kuweza kunitambulisha sana duniani tuseme kwa ujumla, kwa sababu naamini kwamba kazi yangu ile kuna watu wengi sana waliipata, lakini wengine pasipo kujua kwamba ni mimi, lakini mimi nahesabu kwamba ni kazi ambayo ilinitambulisha kwa mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye uchekeshaji ilikuwa ni plani zako kwamba nataka nije kuwa mchekeshaji, ama ndio ile vijana siku hizi wanasema zali la mentali au kambi popote
Au ugumu wa maisha? Kwa ufupi tu labda nieleze hapo kwamba unajua katika maisha ya kawaida yaweza kuwa wewe ukawa una kitu fulani alafu usijue kwamba una kitu fulani. Ila watu ambao labda wanakuzunguka kwa muda huo na kama hao watu ni sahihi, basi wakatambua kwamba wewe una kitu fulani. Kwangu mimi naweza nikasema kwamba walianza watu kutambua nini ambacho ninacho, wakaniambia nifanye, na mimi ndipo ambapo nikafanya. Na yaweza kuwa mimi sikutambua, na hapo ndipo ambapo ule msemo sasa unakamilika wa palipo na miti yaweza kuwa hapana wajenzi. Mimi yaweza kuwa nilikuwa sijui, lakini safari yangu watu walianza kwanza kuona nini ambacho ninacho, wakashauri kwamba nifanye, ndipo safari yangu ilipoanzia, nikafanya ile kazi yangu ya kwanza.
Sawa. Baada ya kazi yako ya kwanza ulipotea kidogo Kashili, lakini baadaye tukaja tukakuona kwenye lile tukio la Mheshimiwa Waziri Mwakyembe kushikana mkono na Run kwamba amewakilisha Wanyakyusa. Wazo lilitoka wapi na ilipokelewaje?
Kwa ufupi naweza kusema kwamba ni katika kipindi au ni msimu ambao mchezaji Rooney alikuja na timu yake ya Everton Tanzania. Na nakumbuka kwa kipindi kile Mheshimiwa Mwakyembe alikuwa ndio waziri wa michezo. Kitu kama hicho kama sikosei. Nadhani tukumbushane pia hapo kama niko sahihi. Kipindi ambacho alikuwa katika wizara ya michezo. Kwa hiyo of course mimi katika hali ya kawaida ni kweli tunaamini kwamba alishikana na mkono kama tu is fair, yani wewe kwamba karibu, lakini sasa Ikawa advantage ya mimi kwa sababu ninafanya kazi ya sanaa, nikachop nikafanya kitu kikatoka, na naweza kusema kwamba achana na clip yangu ya kufumaniwa, lakini ile ilinitambulisha zaidi kwa sababu tukirejea kwenye clip yangu ya kufumaniwa ni clip ambayo Haikuwa na jina, ila nilionekana mimi.
Karibu nyumbani.
Lakini hii ya Mwakyembe ni clip ambayo ilikuja,
Ukaona usinitanie wewe, niweke na jina kabisa.
nikasema usinitanie, nikaweka na jina, nikaweka na akaunti zangu pale. Nakumbuka niliweka akaunti yangu ya Instagram pale. Kwa hiyo ni clip ambayo ilienda na ilileta mrejesho mkubwa sana sana. Yaani ilileta mrejesho mkubwa sana kwa sababu kuna vitu unaweza kuwa unavifanya usijue mrejesho wako umekuwa, lakini ile kwa sababu ilikuwa na namba yangu ya simu, ikawa na akaunti zangu, ilileta mrejesho mkubwa sana kwa kweli. Yeah, kitu kama hicho.
Sawa sawa. Safari yako baada ya hapo ilikuwa ni safari ya namna gani mpaka mwaka 2019 ukafanikiwa kuchukua tuzo ya mchekeshaji bora kwa mkoa wa Mbeya, mkoa ambao wewe kwako ni mkoa mama?
Safari ilikuwa ni, siwezi kusema kwamba ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu mimi naamini nafanya kitu ambacho nakipenda, si ndio? Na siku zote kile kitu unachokifanya yaweza kuwa, yaani kwamba ukikipenda kitu, kuna sometimes unakuwa unakumbana na baadhi ya changamoto, lakini ukachukua kama ni sehemu ya kazi. Ni kazi ambayo ilikuwa na vitu ambavyo vinachanganya sana. Vitu ambavyo yaani usipokuwa makini, yaani kama masuala ya kiimani, usipokuwa makini katika imani yako, kusimama dhahiri na imani yako, ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa unaweza ukaanguka afu ukasema kwamba this is not business, kwamba hii sio biashara tena, afu ukaacha. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba ilikuwa na magumu, milima na mabonde.
Ukaacha mambo yakaendelea.
Unajua kuna watu wengine wanatazama muda huu wanatamani. Kwa hiyo sisi tupo hapa pia kuwa inspire watu ambao wanatamani kufanya kitu kama sisi, kama kile kitu ambacho nakifanya mimi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni safari ambayo ilikuwa ni nzuri kwa sababu ni safari ambayo nilichagua kusafiri. Yaani kama ni basi, ni basi ambayo nilichagua kupanda.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nilikubaliana ile hali, lakini mwisho wa siku nikapambana. 2019 mwaka jana nikachukua tuzo as the best comedian kwa nyanda za juu kusini au kama sio Mbeya.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa. Kwa muda wote huo mpaka 2019 tumeona kazi zako nyingi, asilimia 99, naweza kusema nukta 9999, umekuwa ukizifanyia mkoani Mbeya, lakini una mashabiki wengi sana kutokea nje ya Mbeya.
Yes. Mikoa mbalimbali.
Watu wanasema kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima uende, ili uweze kushiba ni lazima uende jikoni ama uende sebuleni.
Ndio.
Lakini wewe inaonekana chakula chako unalia koridoni. Vipi? Kuna ukweli wowote hapo?
Kwanza labda unaniaminisheje kwamba mimi chakula changu nalia koridoni? Unaniaminisheje kwamba hapa ni korido? Kwamba yaweza kuwa mimi nikasema kwamba wewe unapopaita sebuleni kwangu mimi ni korido, na unaposema koridoni mimi ni sebuleni.
Lakini mjomba, mkoani watu wanasema kwamba ili uweze kufanikiwa lazima ufanye shughuli zako ukiwa Dar es Salaam.
Ni kweli yaweza kuwa hao wanaosema hivyo wana sababu zao za msingi na wana misimamo yao, si ndio? Labda yaweza kuwa na mimi pia katika safari ambayo nilikuwa naifanya mpaka hapo nilipofikia, nilikuwa na sababu zangu za msingi ambazo zilinifanya niendelee kukaa pale. Mbona leo hii nimesafiri niko Dar? Nimesafiri niko Dar. Sio kwa nimesafiri kuja Dar. Mbona vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo mimi na sababu zangu za msingi kwamba kwa nini muda wote nilikuwa nimekaa kule sijaja huku, na wao wana sababu zao za msingi kwamba kwa walijaribu kufanya watu ambao walifanya kidogo kule wakaja huku, na wana sababu zao za msingi. Kwa sababu ukiangalia katika industry ya uchekeshaji, leo hii unapozungumzia labda mzee wangu Senga, yaweza kuwa ni mtu ambaye labda aliigiza muda mfupi sana mkoani, ambaye ni mzee wetu kutoka kule.
Kutoka kule akachop kuja Dar es Salaam.
Aliigiza kidogo tu akachopu kuja huku. Lakini unapozungumzia Kashindi ni mtu ambaye amekaa sana kule, amechopu kidogo kuja huku. Kwa hiyo umeona vice versa is true kwamba yeye ana sababu zake za msingi ambazo aliamini kwamba huku ni sebleni, lakini mimi yaweza kuwa na mimi nikawa na sababu zangu za msingi kwamba kule ni sebleni na huku ni koridoni.
Sebuleni, yeah.
Lakini msininukuu vibaya.
Waswahili wanasema bora kuanza vibaya na kumaliza vizuri. Yawezekana pia ndugu yetu Kashili yeye ameanzia mkoani anakuja kumalizia Dar es Salaam. Lolote linaweza kutokea, tuendelee kusubiri. Wasanii wengi inaonekana kama baada ya kuona mambo yao ya shule hayako vizuri, wengi wanasema kwamba ili uwe msanii ni wale ambao wameshindwa masomo, lakini wengine pia wanasema kwamba wasanii wengi hawajasoma. Lakini kwako nimeambiwa ndugu yangu una degree.
Yeah. Of course mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata darasani kidogo nilikaa miaka mingi sana. Ukizungumzia darasa la kwanza mpaka la saba, miaka 7 hapo.
Okay.
Form 1 mpaka form 4, miaka 4, 11. Form 5 mpaka form 6, miaka 2 hapo. Ongeza utapata, maana hizo ni hesabu pia ni ngumu. Chuo miaka 3.
Yeah.
Kwa unakuta hata mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye ni walau hata darasani niliingia, lakini mimi sidhani Sidhani kwamba hicho ulichokisema kina ukweli ndani yake. Mbona tuna watu ambao kwenye industry ya music, industry ya uchekeshaji, ya uigizaji filamu kwa ujumla, kuna watu ambao wamesoma, kuna watu ambao hawajasoma, lakini unakuta at the same time wako katika level sawa.
Okay.
Sisi tunasema siku zote ficha vyeti ndani, tuonyeshane kazi.
Tuonyeshane kazi.
Tuonyeshane kazi ya.
Sawa. For the first time unaanza kuonekana unachipuka hivi. Tunakuona kwenye mitandao ya kijamii. Mzee Kashililika alipokeaje pamoja na mama?
Ni kweli nadhani pia nitumie nafasi hii kuweza kuzungumza na wazazi wengine ambao yaweza kuwa vijana wao wana talent. Labda wana talent ya vitu mbalimbali, wana vipaji ya vitu mbalimbali. Mapokeo yalikuwa ni magumu sana kwa sababu mimi naweza kusema ni mtu ambaye nilianza vibaya. Yaani story yangu ya kwanza ilikuwa ni mbaya.
Ya kufumaniwa.
Kufumaniwa. Leo hii umefumaniwa. Aya, video haina neno lolote kwamba labda hii ni comedy.
Comedy.
Kwa unakuta mpaka mwisho wa siku muaminishe mzazi kwamba hiki ni kitu ambacho sio kweli na kwa ni ngumu. Kwa mfano mimi kwa mara ya kwanza nilipiga simu kwenda nyumbani. Kurudi nyumbani naulizwa kulikoni, mjini una tatizo gani? Umeona?
Baada ya ile video.
Baada ya ile video kutrend, una tatizo gani? Hamna. Mwisho wa siku unakuja kumwaminisha mzazi, haamini.
Naamini.
Haya, unakuta unapigiwa simu na ndugu zako walio mikoani kwamba bwana kuna nini, mbona kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa
Afu hapo katikati pia nikaona kuna mfululizo, kuna mechi ile ya Juve sijui na nani, ukacheza bwana, unachezea 4 kwa 4, ukawa na mfululizo pia ya clip moja niliona, unamfuatilia binti ukaenda sehemu sijui barafu zikafanyeje fanyeje, ukabakwa tena, ukaambiwa kesho uje chukue za ukwaju.
Nikabaka kimaigizo jamani.
Hii ilikuathiri namna gani pamoja na familia yako?
Naweza kusema kwamba ilikuwa na madhara makubwa sana kwa sababu ni kazi ambazo zilikuja baada ya kazi fulani kutangulia. Kwa hiyo unajua wasema siku zote, kama ambavyo ilikuwa mimi kwamba inakuwa ngumu sana kulivuka daraja kutoka kwenye uchansi Kashililika kuja kwenye ukashiri. Panakuwa na maneno mengi sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwamba ni kazi ambazo zilikuja wakati tayari nishalivuka daraja.
Yeah, okay.
Kwamba ni Kashili as msanii. Umeona? Kwa hiyo wakaendelea kuchukulia kwamba hii ni kazi kama kazi.
Okay.
Kwa hiyo hapa palikuwa hapana tatizo lolote, naweza kusema research yangu.
Sawa. Moja kati ya maswali ambayo nimekutana nayo ni pamoja na watu kutaka kufahamu Kashili anaishi maisha namna gani. Kashili ana familia, familia yake inampa support gani kwenye kazi yake anayofanya. Nikizungumzia familia tunaachana na ndugu sasa, maisha mke, watoto,
Okay. Kashili ni mtu ambaye familia kama familia. Sema umenitangulia sasa ukasema kwamba hatuzungumzie habari ya baba wazazi.
wazazi, ndugu jamaa na marafiki. Tunazungumzia mke na watoto.
Hapana, Kashili ni mtu ambaye hajaoa.
Hajaoa.
Hajaoa ya.
Okay.
Ni Kashili ni mtu ambaye hajaoa.
Hajazalisha.
Hajazaa hawajazaa, ukijua hajazalisha neno moja la kikatili sana.
Okay, hajazaa.
Hajapata mtoto na mtu mwingine. Hawajapata mtoto na mtu mwingine wa jinsia.
Okay.
Unajua kidogo lazima upake pake mafuta kidogo.
Sawa sawa. Kashili hana mchumba?
Kashili bwana ana mchumba.
Anaye.
Ana mpenzi, ana mpenzi.
Okay. Hana mchumba jamani, hajachumbia ila ana mpenzi.
Unajua ana mpenzi. Ana mpenzi.
Okay, sawa. Mpenzi wako anachukuliaje kazi yako ambayo unaifanya? Mlikuwa naye kabla hujaingia kwenye tasnia ama umekuja kukutana naye baada ya kuingia kwenye tasnia?
Safari ndefu sana. Safari ndefu sana. Unajua wanasema siku zote ukiona nyani mzee ujue amekwepa mikuki mingi. Ukishaona mtu labda yuko katika uhusiano na mtu fulani, either ni mtu ambaye ametoka naye mbali toka alipoanza, either kuna mtu ambaye alikuwa umeanza naye safari kutokana na sababu hizo.
Mbali, okay. Okay. Sasa tuzungumze sasa wewe.
Kwa upande wangu mimi bwana, niko katika uhusiano mpya.
Okay.
Yani sio ule ambao nilitoka nao.
Sawa. Bwana, naona sanaa imeanza kufanya kazi. Umeona bwana, baada ya kuingia kwenye sanaa sasa hizi uko kwenye uhusiano mpya tofauti na ule ambao ulikuwa nao kabla hajaingia kwenye tasnia ya uchekeshaji. Ilikuwaje mkaachana na mtu wako wa kwanza?
Moja kati ya changamoto ambazo nilikumbana nazo ni tulishindwa kuvuka kutoka kwenye uchansi kuja kwenye ukashiri kwa pamoja. Ni mtu ambaye aliamini kwamba it's not fair. Aliamini kwamba yeye anampenda Chance sio Kashili. Kwamba yaweza kuwa ninavyohamia upande wa pili Unajua tunafanya kazi ambazo kuna sometime usipokuwa na ukiwa roho ndogo kwa sababu mtu ajizalilisha, lakini ndo ndipo ambapo kula kwetu kupo. Kwa ni mtu ambaye tulishindwa naye kuvuka. Yani tulishindwa kuvuka, imani ilikuwa ndogo. Mimi niliamini kwamba nikienda huku walao itafikia siku labda nitakula, lakini mwisho wa siku nakuta tunakuwa na mtu ambaye mnashindwa kuvuka naye, na hivyo ni vitu ambavyo vipo na nazungumza muda huu, yaweza kuwa watu wa jinsia nyingine wananisikiliza, lakini unakuta mwisho wa siku ni vitu ambavyo unakula, ni vitu ambavyo sasa inafikia hatua vinakufanya ule.
Okay. Okay. Yeah.
Sasa unakuta sasa kesho na kesho kutwa ni mtu ambaye hakutaka mvuke naye.
Okay. Okay, sawa.
Kinachofuata ni nini?
Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba wachekeshaji wanapendwa sana na wadada kwa sababu wadada wanapenda sana furaha.
Ndio.
Na moja kati ya chanzo kikubwa cha kuweza kusababisha msivuke naye huyo ni pamoja na wewe kupendwa na wadada wengi, hali ambayo ilikuwa inampa shida na ukashindwa kumwaminisha kwamba hao ni just fans.
Mimi naweza kusema kwamba kwa mimi huwaga mimi unajua bwana, mimi ni imani sijajua. Mimi kuna sometimes pia huwaga najishangaa. Mimi na imani tofauti na wewe. Wewe umesema wadada wengi wanatupenda wachekeshaji, si ndio? Mimi nakwambia kwamba wadada wengi wanapenda kazi zetu. Yaani wadada wengi wanapenda kazi zetu. Unajua watu yani of course hata mimi ukiangalia katika phone book yangu, fans wangu kwa ujumla, kwa wingi na mapokeo yanavyokuwa, watoto wa kike wa wanawake wanakuwa ni wengi kuliko wanaume. Kwa mimi nasema kwamba watu wa kike au wanawake wanapenda sana kazi zetu sana sisi.
Okay, sawa.
Mimi siamini kama anatupenda sisi.
Turejee kwenye swali langu la msingi, ndio ilikuwa sababu ya nyinyi kuachana ma?
Hapana, hizi kuna vitu vingine ambavyo kwa kweli ni mapema sana kuweza kuvizungumza hapa. Na siwezi kuvizungumza, of course ni vitu kidogo private. Unajua katika maisha lazima uwe na room ambayo imefungwa, yani afu imefungwa afu ufunguo umetupa baharini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo amini kwamba tulishindwa kuvuka kutoka kwenye chance kashirika kuja kwenye ukashirika.
Ah, okay.
Kwa safari kama imeishia hapo.
Sawa. Ah, okay, fine. Unamfahamu Tunda?
Tunda yupi? Tunda.
Tunda wa Whozu.
Ya, namfahamu ya, namfahamu.
Mshawahi kuchat, kuzungumza?
Hapana, hatujawahi. Labda yaweza kuwa ni watu ambao labda hatujawa katika level sawa kwamba tukaruka pamoja. Yaani kwamba unajua kuna level labda watu ambao niko nao sawa. Kwa hiyo inaweza kuwa pia ni mtu ambaye labda yuko juu sana. Kwa hiyo labda kuchat naye mimi na labda inaweza kuwa inawezekana.
Okay. Yeah, okay. Mara mwisho haikuwa rasmi wakati tunapiga story mimi na wewe, ukasema moja kati ya wasichana ambao unawapenda sana Tanzania ni pamoja na Tunda. Ushawahi kufikiria ama ushawahi kuwasilisha hizo hisia zako kwake?
Hapana bwana, hamna kitu kama hicho. Mimi sikuwahi kufanya kitu kama hicho. Labda yaweza kuwa vyanzo vyako vya habari havijakaa sawa, labda kumbukumbu kidogo umepoteza. Mimi nilikuwa kama labda tulishaizungumza katika kuongea hivi na hapa hapa, labda yaweza kuwa nilimzungumza mtu ambaye labda nilikuwa namtarget kuwa naye, lakini kwa mtu kama Tunda hapana, ilikuwa ni mbali sana.
Ni kwamba hana vigezo vya kuwa na wewe ama si msichana wa aina yako?
No, siwezi kukataa. Yeye ni binadamu na mimi ni binadamu, si ndio? Yeye ni binadamu, mimi ni binadamu. Kwa hiyo ni watu ambao we are on the same level, yani kwamba yani kiubinadamu tuko sawa. Labda yaweza kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo lakini sisi tuko sawa. Sio mtu ambaye ni binadamu, hakuna binadamu mbaya mimi naamini kwenye maisha.
Okay. Okay. Sawa sawa. Unge katika pande zote, modeling, katika muziki, katika maigizo pia.
Msanii mpenzi wangu. Ningemuoa mpenzi wangu.
Ni maarufu?
Sijajua sasa definition ya umaarufu. Maana umaarufu ni nini labda? Umaarufu. Hii mpaka unasema mtu baba ni maarufu. Yeah.
Okay, fine. Kati ya Tunda, Gigy Money, Amber Rutty, ungeoa nani?
Tunda, Gigy Money, Amber Rutty. Sio kuoa. Yaani kwa nini kumuoa hao wakati mimi nimesema na mpenzi?
Yaani ukiambiwa uchague mke kati ya hao utachagua nani na kwa nini?
Labda nichague kwenye kuongozana naye kutoka Sinza Moli mpaka Sinza kwa Lemi. Labda ningeweza kuongozana na Tunda.
Kwa nini?
Basi tu ni mtu ambaye anaweza kupata vimo tunafanana. Kuliko kuongozana na Gigy ambaye ni mrefu kuliko mimi, au yule mwingine unayemsema Amber Rutty labda ni mrefu kuliko mimi. Yes.
Vipi, ni kwa sababu wote mnatoka Mbeya ama kuna ushikaji ambao ulianza zamani?
Pia nadhani kazi zimetufanya tuwe na Rayvanny, tuwe karibu na Rayvanny kwa sababu ni mtu ambaye kipindi ambacho yuko anapambana Hapa alipofikia ni mtu ambaye mimi hakuwa ni mtu wa karibu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba mimi Rayvanny anifahamu kama unifahamu hivyo kwamba tushakutana naye sehemu. Ila kazi zangu yaweza kuwa anazipata au kazi zangu anaziona. Kwa hiyo nadhani hicho ndicho ambacho kimetufanya tuwe na mawasiliano, na tuna mawasiliano kwa sababu anaona mimi nafanya kazi, yaweza kuwa na appreciate ingawa sijaisikia akizungumza, lakini mimi nazungumza kwamba na appreciate kazi zake. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kinatufanya leo tuwe na ukaribu. Na ndio maana ukiangalia katika video zangu zote kuna mtu anaweza akatoa video hii na hii nyimbo hii, lakini unakuta mwisho wa siku nimefanya walau hata ka sample Rayvanny, mambo yamekwenda.
Mambo yamekwenda.
Kitu kama hicho. Yeah.
Tuzungumze kuhusiana na clip zako. Katika clip zako zote ambazo ushawahi kuzifanya, ni clip gani ni the best kwako kwa mwaka wa 2019 na ilipokelewa kwa namna gani?
Sasa ni kweli kuna vitu ambavyo huwa navifanya mpaka mwenyewe nashangaa kwamba ili wazo lilitoka wapi. Kuna video nilifanya ambapo kuna hii na nahisi kama zipo nyingi, lakini ya kwanza ni hii natafutiza. Hii video niko kitandani na mtoto wa kike alafu
Ile maana baada ya awamu ya kwanza ukashindwa kwenda awamu ya pili.
nikashindwa kuja awamu ya pili.
Nimeona inatumika pia kwenye matangazo ya tiba tiba haya kwamba ongeza kikombe hapo.
Watu wa tiba tiba. Yeah. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kitu ambacho nilikifanya kikawa nadhani ingawa kazi zote ni bora. Kazi zangu mimi zote ni bora, amini kazi ni bora, lakini ile inaona imekuwa na maisha marefu na ina trend sana. Nimeiona.
Tumalize bwana Kashili, ni jambo gani ambalo ungependa Watanzania pamoja na wafuasi wako, watu ambao wanakufuatilia waweze kufahamu kutokea kwako na tujalipatia nafasi kwenye mazungumzo yetu?
Kashili mimi ni mtu wenu. Nadhani wananitazama. Kashili mimi ni mtu wenu na naamini bila nyie hayupo mimi. Mna share kazi zangu, mnanisapoti, na nizungumze kwamba kazi yenu ni moja tu, kama sio mbili au tatu, kazi yenu ni moja. Hivi vitu vingine niacheni mimi. Niacheni mimi nishuti, mfurahi nyie, mnisapoti. Najua hii statement ndogo naizungumza, hakuna mtu ambaye anapenda kuishabikia timu ambayo haichukui kikombe. Wanashabikia tu kwa sababu tu ya ushabiki, lakini waamini kwamba hii ni timu ambayo ina vikombe vingi hapo mbeleni. Kikombe cha kwanza tumeshachukua mwaka 2019, nimekuwa best comedian, lakini sio kwa sababu yangu mimi, mlipiga kula, mlinipendekeza, tumechukua kombe la kwanza. Huko mbele kuna vitu vingi sana, na mimi nitaendelea kuwa muwazi. Kila hatua yangu mafanikio tutashare, mtaona kwamba Kashili amefikia hatua fulani. Kwa sababu siku zote wanasema hata kwenye maombi lazima pawe na ushuhuda ili mfahamu kwamba kweli haya maombi yalifanya kazi. Sasa ushuhuda unapatikana wapi? Kupitia peji zangu za Instagram Kashili underscore, lakini kwa mtu yote ambaye ana namba yangu ya simu kwenye status pale ushuhuda tutaona kila hatua Kashili alipofikia, Kashili yuko wapi sasa hivi.
Okay.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawapenda sana, endeleeni kunisupport. Tulipofikia bado ni padogo sana. Alafu naamini maombi ya mwaka 2019 yalikuwa ni makali sana, maana inaonekana palichanganya sana, palichanganya sana.
Okay. Palichanganya sana.
Sasa
Umetaja akaunti ya Instagram, hujataja namba.
okay. Instagram Kashili underscore. Wanyakyusa anazungumza nyie. Underscore sio neno underscore. Underscore yani kamstari ka chini pale ukiandika Kashili. Kashili sio Kashiri, Kashili. Unanipata pale. Lakini kwa mtu yoyote ambaye namba yangu ya simu pia ili tuendelee kushare kazi zangu WhatsApp ni 0755 83 63 13, 0755 83 63 13. Kashili Mwakalikamo angu jonga sembela ng'ombe makata ng'ombe bumi kwa kulia upala bobine angu jonga Mwaikambo ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Umoja TV.
Sawa Gorin, asante bwana, utaendelea kutizama.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.